NFP ya jana nimekutana na loss, japokuwa sijapoteza hela nyingi sana, ni amount ambayo nilikuwa nimekubali kuipoteza, na that's a part of the game by the way. Kama utakutana na mtu atakwambia kwamba yeye hapotezi kwenye trading, atakuwa anakudanganya. Lakini leo nataka nikuonyeshe hii trade ya Euro USD ambavyo nilichukua na nilishare kwenye community kama unavyoona hapa, kabla hata soko halijamove. Sasa nataka nikuonyeshe namna tofauti tofauti ambazo mtu mwingine angefanya nini, angechukua hii trade na kuweza kucapitalize kwenye hii trade. Ndio maana ukiona mtu ana trade na style fulani, sio lazima ufanye same thing na anachokifanya yeye. Unaweza ukafanya katika namna tofauti, lakini mkatake the same trade. Let me show you. Euro USD bwana, nilimkuta yuko around this area. Nilimkuta yuko hivi kama unavyomuona hapa. So mimi nilichokugundua cha kwanza kwamba kuna this small break of structure ambayo ilitokea around this area. Kwa hiyo kama kuna ka change of character, maana yake ni kwamba kuna possibility ya reverse. Wakati soko linarudi kutest hii area, lilitengeneza liquidity upande wa chini, alafu likaja likatengeneza liquidity upande wa juu. So hapa kuna liquidity za aina mbili zinazotakiwa kutolewa. Kama soko litatoa liquidity za juu na likafunga above kwa candlestick body, maana yake ni kwamba hii trade inakuwa invalid. Maybe tutarajia kuona Euro USD akisell kutokea kwenye hii, lakini kama angevunja chini, maana yake ni kwamba tungeactivate hii kuifuata hizi zone huku juu. Hiki ndo nilichokifanya mimi baada ya kuanalyze hivyo, niliona kuna hii demand zone hapa. Kama hujui demand zone na supply, unaweza click link kwenye bio ya kupeleka direct kwenye training zangu za masuala ya supply and demand. Mimi ni identify supply and demand, lakini mtu wa masuala ya liquidity na vitu vingine, yeye asinge identify hii, yeye ange identify kitu hiki hapa ambacho ni order block by labeling that, na niliona baadhi ya washikaji wamefanya hivyo. Baada ya kuidentify hiki kitu, angesubiri kubuy within the area. Wanao trade order block wao soko likigusa tu wanaondoka, lakini inakuwa tofauti kwa watu wa supply and demand, kwa sababu tunasubiri confirmation. Let me show you what's happened. Order block iliguswa mapema kabisa. Let me show you hapa. Okay, sasa ukirudi nyuma kidogo hapa, ukirudi nyuma kidogo kwa mtu anaye trade kwa kutumia order block tayari alikuwa ameshaingia sokoni, lakini kwa wale ambao tuna trade supply and demand ni lazima tusubiri candlestick confirmation ili tujue soko linaelekea upande gani. So kwa mtu wa supply and demand hapo hajaingia sokoni, ila kwa mtu wa nini wa smart money concept anaye trade kwa order block, yeye tayari alishaingia sokoni na stop loss yake just a little bit below. Target yake ya kwanza ni hapa, lakini mimi target yangu was a trade ambayo nilichukua kwenye VIP ama premium group yangu, tulizingatia vigezo vyote. Kwa hiyo ilipofika tu kwenye supply and demand, I mean kwenye order block, nilichukua trade. Namna nyingine ambavyo mtu angechukua trade, angesubiri kupata confirmation, especially kwa watu tunao trade supply and demand, na confirmation ilipatikana after this candle. Tukiangalia kwa umakini, hii hapa ni order, I mean ni inside bar. Kama unazijua candlestick vizuri, nafikiri sijakuacha. This one is an inside bar, na ukiangalia sasa kwa umakini hapa, okay, ukiangalia kwa umakini hapa, baada ya inside bar candle kufunga, ndio tulitakiwa tutake our what? Our trade. Kwa hiyo trade yetu kidogo ingekuwa juu. Baada ya hii candle kufunga ndio tungechukua ni trade, na stop loss mara nyingi huwa ni nje ya zone, na zone yetu kwa sababu hii ilikuwa ni nani, ilitakiwa ikae this way kama tunge trade supply and demand. Eventually soko lilifanya nini? Lilifunga, then likaactivate, then price ikatembea. Sasa according to the risk to reward ratio ilikuwa ni risk nzuri. Tukijaribu kupima hapa kuanzia hapa kwenye entry yetu mpaka kwenye target 1 ilikuwa ni pips 53, na tukiangalia stop loss ilikuwa ni almost pips 25 26. Kwa hiyo that's 1 ratio 2, na target 2 ilikuwa ni almost pips 75. Kwa hiyo tukiangalia ni 1 ratio 2.6. So it's a good trade kwa mtu anaye trade supply and demand, kwa mtu anaye trade smart money concept, zote ni trade nzuri. Na wale ambao wana trade strategy zingine zingine nyingi ambazo Wanasema kwamba sijui hii ni validation, sijui ni bias, sijui ni nini, wote wana uwezo wa kutake the same trade kutoka kwenye hii area pasipo kuwa na changamoto yoyote. So usichanganywe na strategy za watu wengine wanavyo take trade. You have to take trade kulingana na strategy yako inasema nini. By the way, I'm the man himself. Kama unapata changamoto ya brokerage, link nimeweka kwenye bio, brokerage zote ninazotumia. Lakini kama unataka community ya trade nayo, link nimeweka kwenye bio, unaweza uka click link ukajoin, na mambo mengine yoyote yanayohusiana na trading, crypto na masuala ya stocks kwa lugha ya Kiswahili kabisa, click link kwenye bio kuwasiliana na mimi ama kujoin kwenye community zangu. See you on the next one.